Jukwaa hili halikuanzishwa kwa bahati mbaya. Tunaelewa uchumi wa nchi yoyote ile unajengwa na sekta binafsi. Jukumu letu kubwa kama serikali ni kutengeneza miundombinu. Miundombinu kwa mkoa wa Dodoma imetengenezwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa serikali yenu inaendelea kufanya mazingira mazuri na rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao bado hawajarasimisha biashara zao. Nafikiri kundi la machinga tunawalea, tunasema ifike simu na nyinyi mna graduate wanakuwa ni bilionea wa kesho. Si linawezekana hilo? Tanzania tumebarikiwa, ukipambana unaweza kuwa ni bilionea wa kesho. Kwa hiyo kwa hilo pia tunalitegemea sana kutoka kwenu. Lakini vile vile kuna tume sasa hivi imeshaundwa, nafikiri tumeisikia. Tume imeundwa kwa ajili ya kupitia kodi zinazotozwa. Kwa hiyo vilio vyenu mnavyovitoa, msije mkafikiri serikali yenu imekaa kimya. Serikali yenu ipo kazini na inafanyia kazi haya mambo. Ile tume inapita mikoa yote. Mnasema akitoka NEMC anaingia Fire, akitoka Fire anaingia OSHA, akitoka OSHA anaingia halmashauri, akitoka halmashauri anaingia sijui nani. Hiyo inafanyiwa kazi. Kwa hiyo msije mkasema labda tunapiga kelele lakini serikali haitusikilizi. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu na ameyabeba hayo maono na anawapenda sana wafanyabiashara kwa sababu anajua nyie ndio mnaoijenga nchi, nyie ndio mnaotoa ajira kubwa kwa Watanzania. Hatuwezi kusema wote tukaajiriwa serikalini kwa sababu wananchi waliopo milioni 60 huwezi kusema unawaajiri wote, ila sekta binafsi ndio itakayowabeba. Kwa hiyo kwa kufikia hapo niseme kwamba Wizara ya Fedha na yenyewe imeshapewa jukumu, inafanyia kazi masuala yote ya utozaji wa kodi ulivyo, na baadaye kuja kwa kikao cha pamoja na serikali na wafanyabiashara kuweza kupanga tunakwenda vipi. Basi kufikia hapo nasema wekeza Dodoma, wekeza Chemba. Mungu atubariki. Siku moja hapa tuje tukutane tuwe kwenye viwango tofauti tofauti. Asanteni sana.
Naitwa Haruna Haji, ndiye mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji kwenye halmashauri yetu ya Chemba. Tumekuwa na kikao kizuri. Kikao hichi ni baraza la biashara kwenye wilaya yetu ya Chemba. Kikao hichi cha baraza la biashara, mwenyekiti wake anakuwa mkuu wa wilaya, katibu wake ni mkurugenzi, lakini pia tuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wanakuwepo. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mazuri ambayo tumeongelea fursa mbalimbali zilizoko Chemba. Lakini pia tumekuwa na mwakilishi wa katibu tawala mkoa ambaye ametupa maelekezo mbalimbali. Kikao hichi pia kimejumuisha wadau mbalimbali wanaweza kuhusisha biashara. Wafanyabiashara wanahitaji watu wengi. Kwa mfano leo tuligundua kuna watu wanakutana na majanga ya moto, kwa hiyo tumealika watu wa bima na wametoa elimu ya kujikinga na majanga. Lakini tumekuwa na watu wa benki, tumekuwa na CRDB benki, tumekuwa na NMB benki, tumekuwa na CB benki yetu ya Posta, wametoa elimu. Lakini tumekuwa na watu wa SIDO, watu wa TRA wamekuwepo. Kwa lengo zima ilikuwa ni kuwasaidia wafanyabiashara, wameonyesha fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata, lakini nao wamejadili kwa kina nini changamoto zao na nini namna gani tunaweza tukatumia kwa ajili ya kuzitatua. Kwa pamoja tumefanya kikao kizuri na ambacho kimetupa mwongozo mzima namna ya kutatua changamoto zetu ili wafanyabiashara wetu waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kizuri sana na tunawakaribisha kikao kijacho ambacho nacho kitafanyika baada ya miezi 3.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Mohamed Sanda, ni mfanyabiashara, tunatokea kwenye kikao cha baraza la biashara. Huko kwenye kikao tumejadili agenda nyingi, zile changamoto mbalimbali tumezifikisha kwenye sekta ya umma na pia wameahidi kwamba wanazifanyia kazi. Lakini zaidi ya hapo pia tuliongelea maazimio ambayo tuliweka kwenye kikao cha baraza kilichopita. Tumeweza kuona namna gani serikali imejitahidi kufanyia kazi zile changamoto ambazo tulikuwa tumeleta katika kikao kilichopita. Na kwa kiukweli serikali inaenda vizuri, inatengeneza mazingira mazuri ya kibiashara na iko inafanya ushirikiano na sekta ya umma, inafanya ushirikiano na sekta binafsi katika kuboresha swala zima la biashara.